أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. صدق الله العلي العظيم. Mpaka juma liliyopita tulihatimisha, twaweza kuiamkua ni sehemu ya kwanza ya Suratu Maryam, ambazo ni aya 15. Tukiondosha aya ya kwanza tutabakisha 14, ile ambao ni zile harufu tulizoziita alhuruful muqatta'a. Tukianza aya ya pili mpaka ya 15 ni kisa kwa ufupi, tuweza kufupisha hizi aya 15 zazungumzia kisa cha Nabii Allahi Zakaria na Nabii Allahi Yahya alayhim assalam, kuanzia dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria mpaka kusikilia katika wasalamun alayhi yauma wulida wa yauma yamutu wa yauma yub'athu hayy. Tulisikia katika darasa zote zilizopita wanayoiamkua wanazuoni tafsir ijmali au tafsiri ya ayat, maelezo ya jumla kuhusu hizi aya, pia na kufuatilia baadhi ya mufradat, maneno matamshi yaliyotumika, tafsiri zake ni nini. Lakini tafsiri ya Qur'ani haiishii kwenye kuzielewa aya tu kiijmali. Tafsiri ya Qur'ani haikomei katika kuelewa maana ya matamko tu yalotumika kwenye aya, ambao hii ni mukaddima, haina budi. Hatua ya kwanza ya tafsiri Qur'an ni kufahamu zile wanazoziita mufradat, matamko yaliyoko ndani ya aya. Neno hili la maanisha nini? Neno hili la maanisha nini? Aya hii yazungumza vipi? Lakini hatua ya pili ni kwenda katika matalibul ayat wanazoziita, au mafahimu zinazozungumzwa na hizi aya. Na inshallah sisi sasa, kabla hatujaenda sehemu ya pili sasa ya Suratu Maryam, ambayo tutaingia katika wadhkur fil kitabi Maryam, kisa cha Maryam, kuna mambo takriban matano yataka tusimame nayo ambayo yapatikana katika hizi aya 15 tulizozimaliza. Kwanza au jambo la kwanza ndio ambayo itakuwa darasa yetu ya leo, tunaweza kuamkua ni dhillu rahma, dhillu arrahma fi surati Maryam. Kiswahili twanena kivuli cha rehma ambacho kimefunika Suratu Maryam yote. Hili ni matlab tunataka tusimame nayo. Pili, katika darsa zitakazokufuatia ya juma litakalokuja, kama tumeweza kukamilisha hii leo, tutasimama na nubdha mukhtasara, maelezo mafupi, hatuwezi kuyafanya marefu, ila itakuwa darasa ya mwaka mzima nyingine. Nubdha mukhtasara an Hayati Zakaria wa Yahya alayhim assalam. Maelezo mafupi ya kihistoria kumweleza Nabii Allah Zakaria na Nabii Allah Yahya. Tatu, tutasimama katika masala ya addu'a ambazo tutaweza kujifundisha mengi jinsi ya Nabii Allah Zakaria alivyokuwa akiomba dua, ambao ni kitu sisi twakihitaji katika kila saa na dakika ya maisha yetu. Nne, tutajiuliza suala ambalo wanazuoni walipofika kwenye aya hii wote wameingia kwenye mjadala huu kwamba halil anbiya yurathun, je, mitumi warithiwa? Na ni kitu ambacho kina ikhtilafu. Tutajaribu kusikiliza pande zote zazungumza vipi. Mwisho, nukta ya mwisho ambao ni ya tano, tutasimama katika masala ya kupewa uongozi bado ungali kijana. Tumeona kuna namudhaji mbili katika Qur'an, kuna sampuli mbili za mitumi waliopewa utumi bado ni wadogo. Namudhaji ya kwanza ni Nabii Allah Yahya, wa atainahu alhukma sabia, na namudhaji ya pili, yani sampuli ya pili ni Nabii Allah Isa alayhi salam alipozungumza kwenye kitabu ambao pia tutakuwa. Haya ni sio yote, lakini ni yale ambayo nimeyaona ni ya muhimu tutakayozungumza. Tukianza na mada yetu ya kwanza bila ya kuchelewesha wakati, ambayo tumeiita Arrahma alilahiyya fi surati Maryam au dhillu rahma fi surati Maryam. Kama mwakumbuka katika darsa ya kwanza nyuma nilitaja kwamba neno Rahman limekaririka katika suratu Maryam mara 16 kuliko suratu Rahman yenyewe. Tuna sura sisi katika Qur'ani yaitwa suratu Ar-Rahman, ambalo huwezi kupata idadi kama ilivyoko kwenye suratu Maryam. Hilo ni neno Ar-Rahman kwa sigha ya Ar-Rahman, siwaambii rahma, mimi nawaambia neno Ar-Rahman kwa msuko huu limekaririka mara 16. Ama neno rahma, kama mfano dhikru rahmati, pale si Rahman, dhikru rahmati rabbika limekaririka mara 4. Tukikusanya neno Rahman ambalo larudi kwenye rahma na rahma yenyewe, twaweza kunena kwamba katika suratu Maryam neno rahma limezungumziwa mara ngapi? Mara 20, ambayo kwa idadi ya Qur'ani na katika sura moja, mimi sikwambii Qur'ani mzima, katika sura moja ambao si katika sura kubwa, suratu Maryam si kubwa hivyo, ikawa neno limerudiwa mara 20, lastahiki kuangaliwa. Na ndio kama nitakapokuja kuwasomea maneno ya wanazuoni, wakanena kwamba kitu kilichojitokeza katika suratu Maryam ni sifa ya rahma. Hiyo ni katika suratu Maryam. Turudi katika Qur'an kwa jumla. Baadhi ya wanazuoni wanena kwamba katika maneno yaliyotumika mara nyingi sana katika Qur'ani ni neno la rahma. Mmoja amejaribu kufanya utafiti, amefikia kwenye namba, asema neno hili la rahma katika Qur'ani mzima limetumika mara 286. Mara 286. Na mara nyingi limekuja kwa msuko wa ismu kuliko kuja kwa msuko wa fi'li. Katika 286 limetumika kama fi'li mara 14 tu, lakini zilizobaki zote imetumika kwa wazni ya ismu.
Aendelea huyu anena, mbali na kwamba neno rahma limetumika mara 286. Napenda hizi namba muzishike vizuri sana. Limetumika mara 286, na katika kulifuatilia katika Qur'ani limetumika katika maana zifuatazo. Kwanza, limetumika kueleza sifa katika sifa za Mwenyezi Mungu mara kadhaa, kama bismillahi arrahmani arrahim. Hapo utalipata neno la rahma limeelezewa kama sifa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ana tawwabu arrahim mathalan, innahu arhamu arrahimin. Utakuta rahma yote hapa yarudi katika kumsifu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni mara ya kwanza. Pia neno rahma katika Qur'ani limetumika kuiamkua janna, pepo. Mwenyezi Mungu mara nyingine ametumia neno rahma akikusudia pepo yake ya kiyama na naim ziliyoko ndani. Mfano katika Suratul Baqara 218 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ulaika yarjuna rahmatallah, ulaika alladhina, hao ndio wale ambao kwamba yarjuna, watarajia rahmatallah, rehma za Mwenyezi Mungu akhira. Rehma za Mwenyezi Mungu akhira ni kitu gani? Ni janna. Za neno rahma hapa imesifiwa pepo. Pia limetumika katika Qur'ani kuhusu utumi, anubuwa. Mwenyezi Mungu ametumia neno rahma akikusudia utumi na unabii. Mfano Suratul Baqara 105, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia wallahu yahtassu birahmatihi man yasha. Narudia Al-Baqara 105, Mwenyezi Mungu atuambia wallahu, na Mwenyezi Mungu yahtassu birahmatihi, huwahusisha, huwataua, kuwapa rehma yake, yani kuwapa utume. Hapa neno rahma linakusudiwa nini? Ni arrisalata wa nubuwa. Yahtassu birahmatihi man yasha, ule amtakao yeye. Mtume Muhammad personally pia. Hii ni utumi kwa jumla. Qur'ani imemuita ni nani? Ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Yeye hapana kuhutubiwa ni mtu. Vile vile Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameiita Qur'ani, ametumia neno rahma akikusudia nini? Qur'ani. Mfano Yunus 58, Suratu Yunus aya ya 58, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia qul bifadlillahi wa rahmatihi. Mufassirina wanena fadla hapa ni mtumi na rahma ni Qur'an. Yani qul bi rasulillahi wal Qur'an fabidhalika falyafrahu. Kwa hivyo hapa limetumika neno rahma na nyingi, kuna mmoja amezitaja matar, mvua, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameiamkua rahma. Riziki, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ameiamkua nini? Rahma. Neema ameamkua rahma. Maghfira, msamaha na toba pia Mwenyezi Mungu ameziita nini? Rahma. Huyu ni mmoja. Wa pili, penda maneno yake muyashike, muyasikilie na maneno ya pili. Nataka niwanukulie haya maneno kisha ndio tuje tufanye khulasa. Mwingine asema mada ya rahma imekuya kwenye Qur'ani mara 338. Penda mushike hizi namba. Ule wa kwanza amenena mara 200 na ngapi? Na 68. Huyu asema la, si 268, ni 338.
Na katika kusoma kwangu, huyu wa pili ni wanafunzi hawa wawili, si mwandishi mmoja. Kitabu chao chaitwa Ar-Rahmatul Ilahiyya fil Qur'anil Karim. Kile wamekifanyia magister, wamekifanyia master. Wamezungumza rahma tu kwenye Qur'ani, na nimewaona wana takwimu za karibu zaidi na usawa kuliko zile takwimu za kwanza, kwa sababu ule wa kwanza amedai tu mara 268, lakini hakutoa. Huyu ameziandama, sikuweza kunukuu, ameandama karibu kurasa 20 na kadhaa, akuetea kama mtakavyokuona kila kitu, nitawafupishia maneno yake. Kwa hivyo takwimu zake huyu zina uhakika zaidi kuliko zile za kwanza, kwamba neno rahma limetumika mara 380 na 338. Tena yeye huyo ana manhaji ya kisalafi, ana manhaji ya kisalafi. Anena hizo 338 sikuitia bismillahi. Tupo vizuri sana, sikuitia nini? Bismillahi. Lakini hata niwanukulie, asema waradat maddatu rahma 338 marra wa idha adafna laha albasmala, tena si bismillahi zote, tukiongeza bismillahi fi muqaddimati suratil Fatiha peke yake, tukiitia bismillahi ya suratul Fatiha bi'tibariha aya, tukakubali kwamba nayo ni nini? Ni aya inda baadhi ulama, kwa baadhi ya nani? Ya ulama, takunu 339, kwa hivyo zitakuwa 339. Sasa na sisi tukimwambia na tukiitia bismillahi kila iliyoko kwenye sura, ambao ndio rai ya Imamia na ya Shafiia, kwamba si Fatiha peke yake, kila sura bismillahi ni juz'un min al-aya. Engeza sasa na idadi ya sura 100 na ngapi? Sasa engeza katika 339 zitakuwa ni 400 wakimbilia na 40 na kitu. Sasa itakuwa neno la rahma limetumika. Sijui tupo jamani, ni vizuri sana. Hii ikimaanisha kitu, iwe ni 260, iwe ni 300, ambayo mimi nalalia zaidi hii ya pili, ni kwamba neno rahma lafika mpaka mara 400 limetumika kwenye Qur'ani. Inaonekana kivuli cha Qur'ani mzima ni nini? Kwamba mimi nikinena neno kivuli na mtaba Sayyid Qutbi, na kivuli inamaanisha kwa lugha za kieo itar, frame, kitu chochote wewe au cover. Kitabu chako wewe chaweza kuwa ni kurasa 300, lakini chafupishwa na ile cover yake, sio? Ule uso wa kitabu wa kufupishia yaliyomo ndani ya nini? Ya kitabu. Sasa uso wa Qur'ani, wajhul Qur'an, dhillul Qur'an, kivuli cha mtu ndio kinaumueleza mtu, sio? Uso wa Qur'ani ni nini? Ni rahma. Na kutilia mkazo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo wa Qur'ani aya ya kwanza ni bismillah. Aya ya kwanza katika kila sura ni nini? Ni bismillah. Na hakuona sifa nyingine yoyote Mwenyezi Mungu ya kuiweka baada ya ina lake isipokuwa ni Ar-Rahmani, tena mara mbili. Ilikuwa angalau aweza kuweka sifa moja tu, akanena Bismillahir Rahmani, kisha akataja sifa Al-Karim, sio? Au Al-Jabbar au Al-Aziz. Ameirudia Rahim ambayo ni hiyo hiyo rahma kwa maana nyingine. Turudi kwenye mada yetu. Nawaambia kwamba tukisoma suratu Maryam, yani sisi twasoma suratu Rahma, si suratu Rahman, suratu Arrahma. Lau yafaa tuipe ina kutoka mfukoni mwetu, yani twaruhusiwa kuzipa hizi sura maina, basi yastahiki suratu Maryam iitwe suratu Arrahma. Na nafikiri Yawezekana kutaguliwa jina la mwanamke kuwekwa kuamkuliwa sura hii ni kwamba unsurul unutha, kiungo cha nani? Cha mwanamke, chaonesha kitu kinachoitwa alhanan warafa warahma. Chatoa picha hii mahala penye mwanamke, sifa inaodhihiri zaidi kwa mwanamke ni sifa ya nini? Ya rahma. Na dalili, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alikuwa uketizie na masahaba zake, ukawapita mwanamke umtukuzie kijana kitoto kumnyonyesha. Mtume akawauliza masahaba, vipi mnavyofikiria nyinyi mapendi na kite na huruma ya ule mama kwa mtoto wake? Wakanena kiasi kikubwa sana, hakuna katika ulimwengu maonyesho ya rahma kwa binadamu, tumweke Mungu kando, hakuna katika dunia. Ukitaka kuona maonyesho ya rahma, iangalie huruma ya mama kwa nani? Kwa mwanawe. Basi Mtume avute kauli awaambie, Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko mama kwa vijana zake. Mwenyezi Mungu, nenda hii mfano umetukua vizuri sana. Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko mama anavyokuwa na huruma kwa nani? Kwa wanawake. Sasa angalia mfano aliotoa Mtume kutaka kuieleza rahma ya Mwenyezi Mungu, amekimbilia kwa nani? Kwa mwanamke, mama. Hakutoa mfano wa baba kabisa. Sasa tuje katika kuwasikiza wanazuoni wanenaje. Nitawanukulia maneno ya wanazuoni watatu peke yake. Sayyid Qutbi wa kwanza, wa pili Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, watatu nimependa kutagua mwanachuoni mwanamke, watatu ni Dr. Najla. Sayyid Qutbi asemaje katika kitabu chake Fi Dhilali al-Quran? Nikiyasoma kwa Kiarabu nikiyafasiri yatakuwa marefu, nitayanukuu kwa Kiswahili moja kwa moja. Anena sura hii, yani Suratu Maryam, ina mazingira maalumu yanayoifunika. Mazingira haya yatembea na maudhui ya sura hatua baada ya hatua, yani kila ukitoka aya ukiingia aya nyingine huyakosi mazingira haya, tofauti na sura nyingine. Sura nyingine unaweza kusoma baadhi ya aya mazingira ni mengine ya baridi, ukiingia aya nyingine mazingira ya joto, ukiingia aya nyingine mazingira ni aina ni ya kunyesha mvua. Yani mazingira yanayokusudia mimi, waweza kukuta kwa zungumzwa ghadhabu, waweza kukuta mara kwa zungumzwa rahma, mara kwa zungumzwa kitu kingine. Lakini Sayyid Qutb asema Suratu Maryam yafuatwa na mazingira mamoya tu, na mazingira yenyewe yenda na kila aya huyakosi mazingira haya. Aendelea sasa, wasiyaquha, na ukisikiza Suratu Maryam kwa hisia zako utapata kwamba ni sura inaogonga nafsi zaidi kuliko kugonga akili. Yani inatembea na kukugonga hali ya kihisia kuliko hali ya kiakili. Aendelea anena, si hisia peke yake za kibinadamu. Suratu Maryam yajaribu mpaka kutuonesha kwamba majabali nayo na miti na ardhi na mbingu zashirikiana na mwanadamu katika kudhihirisha hisia. Kwa kiasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sikilizani hii aya nikiwasomea, mweza kuona maneno ya Sayyid Qutb hayaeleweki, lakini sikilizeni hii aya. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu, sikiza rahmanu hiyo rahma. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, waliponena kwamba Rahman, Mwenyezi Mungu hakunena waqalu ittakhadha Allah, ametagua neno la rahma. Yani bado hata mkanambia nina mwana, hata mkanambia kuna Mungu wa pili, hata mkanambia kuna Mungu wa tatu, mumeniingilia mpaka kwenye utawala wangu, bado mimi ni Rahman. Hiyo ndo mazingira. Utakuta Mwenyezi Mungu azungumza mazingira ya kushirikishwa ambao kwenye aya nyingine huya na Jabbar, sio na kadha, bado amekuya na jau ya nini? Ya Rahman. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda. Nina maneno tayari sana, mwamsingizia Mungu ana mwana.
Kisha angalia Sayyid Qutb akwambia, yaangalie majabali na mbingu zimekuwa kuingia kwenye hisia nazo. Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Napenda mshike msahafu muziangalie, angalia aya moja iko zungumzwa ishu moja, neno Rahmani limerudiwa mara ngapi? Mara tatu. Na kinachozungumzwa ni katika dhambi kubwa la kwanza, katika orodha ya madhambi. La kwanza ni nini? Kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema usamehe madhambi yote isipokuwa aniyushraka bihi, kuwekewa mshirika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anapolizungumza dhambi kubwa hili lilosababisha kuangamizwa mataifa, si moya wala mawili wala matatu, qaumu Adi, qaumu Thamudi, qaumu nenda wote utapata wame msingi wa kugharikishwa nini? Ashirku billah. Bado Mwenyezi Mungu alikariri neno Ar-Rahman. Kisha ayaonesha na majabali, sifa zilizotajwa kwenye mbingu, ardhi, majabali, zote ni sifa za kinafsi. Asema takadu samawatu yatafattarna, kama Mwenyezi Mungu katika suratu Al-Mulki kama sikukosea, alipouzungumza moto wa Jahannam unahisia kullama ulqi ile aya faujun sa'alahum khazanatuha, sio alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir, mpaka ile wakanena kullama, naitaka ile sami'u laha, nataka munikumbushe hii aya, sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Kila wakiingizwa husikia moto hupiga zitunu kama mgonjwa. Ule mgonjwa akiwa mgonjwa si utamuona utamuhisi upiga zitunu, na ule moto watoa sauti, sami'u laha shahiqan, wausikia wapiga kitunu cha hasira, wa hiya tafur, nao wabura. Takadu tamayazu, umekurubia kudhihirisha kwenye uso wake hasira zake. Ushamuona mtu akikasirika hutoka alama kwenye uso wake. Sasa Mwenyezi Mungu ausawirisha moto wa Jahannam nao umekurubia ukuona vile ulivyosimama mishipa yake kwenye uso kwa kukasirika. Takadu tamayazu minal ghaidh. Ghaidh nini? Hasira. Minal ghaidh. Sasa hapa Mwenyezi Mungu atuambia waliponena Mwenyezi Mungu ittakhadha walada, takadu samawatu, hukurubia mbingu kupasuka kwa hasira, wal ardhu, na ardhi nayo tanshaq, ikapasuka, watakhiru aljibal, na majabali hukurubia kuanguka na kupomoka. Andau lirrahmani walada, jambo kubwa sana. Sasa Sayyid Qutb asema ukifuata mtakaso wa hizi aya, kwanza utaona mazingira ya rahma, Rahman, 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 kisha na mpaka mbingu zimeingia kihisia, mpaka majabali yameingia kihisia, na mpaka ardhi imeingia kihisia. Kwa hivyo afikia kwenye natija, Sayyid Qutb asema wadhillu lghalib, kivuli kimezofinika sana, huwa dhillu rahma, kivuli cha rahma katika sura. Yani sisi twazungumza suratu Ar-Rahman. Huyo ni Sayyid Qutb. Tumsikize Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, pia ana tafsiri yake aiita Min Wahyi al-Quran. Fikiri ni juzu 20 na kitu, bidhabti sikumbuki ni juzu ngapi, lakini ni fauka al-20. Anena kitu kinachotaka sura hii kuwakumbusha waumini. Sikilizani vizuri sana. Kitu kinachotakikana na sura hii, yani suratu Maryam, kuwakumbusha waumini, liyarifu, ili wapate kujua, kaifa yarhamullahu ibadahu, vipi Mwenyezi Mungu warahamu waja wake. Lakini min khilali namudhajin mumayyaz, ametagua watu walio bora kama mfano. Haimaanishi Mwenyezi Mungu anaowarahamu ni Zakaria peke yake, haimaanishi Mwenyezi Mungu anaowarahamu ni Yahya peke yake, Haimaanishi ni Maryam peke yake, haimaanishi ni Isa peke yake, haimaanishi wale wote aliowataja kama mifano ya rahma. Said Muhammad Hussein Fadlullah asema ni namadhija mumayyaza, ni katika zile sampuli. Siku zote wewe ukiwa na bidhaa wauza, una saa 50 kwenye boksi, una nguo kandu 50, mtu akia akikwambia halanionyesha sampuli nitaka kuona, utakwenda kutagua mbovu ama mzuri katika zile 50? Ile utakao kuitoa ili kumuonesha mtu ili anunue, utamtagulia ipi? Mzuri. Sasa Said Muhammad Hussein Fadlullah asema katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kukuonesha rahma zake, lakini amekutagulia sampuli ya hali ya juu kwa kina Zakaria, kwa kina Yahya, lakini yenda mpaka kwa kafiri. Hii rahma iliyoko hapa. Kwa hivyo asema lengo kubwa ni rahma, na mu'min aione rahma na afikiri na ajue kwamba yuwatembea katika zipimo hizi. Dr. Najla, huyu ni mwanamke, hana kitabu cha tafsiri, ameandika kitabu si kikubwa kuhusu suratu Maryam peke yake, amekiita Waqafatun Imaniya wa Tarbawiya haula suratu Maryam wa qissati Isa. Kitabu kimeandikwa hivyo, Waqafatun, na ningewanasihi wanafunzi mwende mukaki download kwenye mitandao kiko Waqafatun Imaniya wa Tarbawiya haula surati Maryam, ani masomo kwa ufupi au zisimamo za haraka kimalezi na kiimani, kuipitia kidogo hii suratu Maryam, tunataka tufaidike nini? Dr. Najla, mwandishi aitwa Dr. Najla kwa jimu Najla. Huyo anena mwenye kutaamali hii suratu Maryam ataiona imekaririka sana neno la Rahman na neno la Rahma, jambo ambalo ladulisha kwamba sura hii yastahiki iamkuliwe suratu Ar-Rahma. Msomi wa sura hii, na mnukuu, naendelea, wakati akishika msahafu akaisoma na akaamua kuisoma akiishi na aya zake, akawa aisikiza kwa masikio yake na hisia zake, atahisi kama huangalia sinema ya rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Najla asema ukaishika suratu Maryam mahala faragha peke yako, na ikawa ni mtu waelewa ukisomacho, ukaisoma kwa makini na kwa hisia zako na masikio yako, basi utadhani uko mbele ya skrini ya TV waangalia sinema, sinema inaokuonesha wewe vipi Mwenyezi Mungu hurahamu waja wake. Anena maneno haya ni nani? Dr. Najla. Niwasomee. Asema alqari'u, msomaji, wa huwa yaishu maa hadhihi sura, akiwa yuaishi kihisia na sura hii, yuainu, kama aona kwa mato, rahmatallah, rehma ya Mwenyezi Mungu, tatajalla fi ayatiha wa qasasiha wa mashahidiha, yadhihiri wazi katika aya zake na katika zisa zake na katika maonyesho inayoonyeshwa, kuanzia kwa Zakaria mpaka kufika Maryam, mpaka kwa Abul Anbiya, kwa babake. Mwangalie Nabii Allah Ibrahim tutakapokufika, anavolia kwa rahma na kite, amuona babake yule aloitwa babake. Tutakuja kuzungumza ni babake ama ni vipi, anavopotea na anavomnasihi baba, rudi katika njia ya sawa. Aendelea, haitoshi, aiona rahma ya Mwenyezi Mungu sio kwa hawa tu, Dr. Najla, sio kwa kina Zakaria na Yahya na nani, mpaka kwa walomkhalifu walokuya baada ya mitumi, wakawataswala, wakaharibu mambo yote. Mwenyezi Mungu bado warahamu alipotuambia fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u ash-shahawat. Aendelea, aiona rahma ya Mwenyezi Mungu mpaka kwa wanaomshirikisha, wale walokuya wakadai kwamba Mwenyezi Mungu una mwana. Nimewasomea, waqalu ittakhadha arrahmanu walada.
Asema rahma ya Mwenyezi Mungu yatembea mpaka yafika na sisi akhira, mpaka katika sirati. Mwenyezi Mungu akutoa ulimwenguni kwenye namadhiji za ulimwengu, atatupeka mpaka kwenye namadhiji za akhira, atatusimamisha katika siratan mustaqim, akituambia katika suratu Maryam, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yoyote katika nyinyi isipokuwa atapita yula sirati, na sirati iko juu ya jahannam. Sirati iko juu la nini? La jahannam. Wa in minkum illa wariduha, hakuna yoyote, kama vile kullu nafsin dha'iqatul maut na kullu nafsin sataridu sirat. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman, hiyo ni qadha, haibadiliki. Thumma nunajji, kisha atakuonesha rahma ya Mwenyezi Mungu inapokuja kuwaokota watu wake. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Waiona rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka katika mashhadi ya hisabu. Watu wameetwa makundi makundi katika hisabu ya Mwenyezi Mungu. Suratul Rahman yatuambia waqadimu ala man, angalia nione kwenye Suratul Maryam, waqadimu ala Rahman. Tuenda kwenye hisabu bado Mwenyezi Mungu ajiita nani? Rahman. Waqadimu ala Rahmani ikhwanan mutahabbina wa hum fi dhiyafati arhamir rahim. Dr. Najla asema watakuja kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni Rahman wakiwa wamependana. Idhan, namaliza, sura ni sura ya rahma kutoka mwanzo mpaka mwisho. Na hapa tunataka tuelewe kwamba somo muhimu, hakuna kitu kinachohitajika tushikane nacho kama rahma. Shortcut ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu, njia fupi ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu ni rahma, na rahma haitagui. Dr. Najla aeleza kiswa mnyama huitwa Nuab. Nuab asema yeye waluhdatu alayhi, si mtaalamu wa wanyama, lakini yeye ndo amezonukuu kiswa hiki na mimi namnukuu. Nuab ni mwana wa kurabu. Mwana wa nani? Kurabu. Kurabu akizaa ule kijana, wajua kila mnyama hawa ana aina lake. Kuku kijana chake ana aina lake, ndiwa kijana chake ana aina lake, Kiarabu. Kifaranga, sisi zote huitwa kifaranga, sio? Kurabu akizaa mwana huitwa Nuab kwa nuni. Asema huyu akitoka kwenye yai lake kutoka mweupe. Sikizani uzuri sana. Kutoka ndani wote mweupe. Kitu cha kwanza wazazi wake humkanusha, yani humkataa. Siku ile wataliea yai waliee mpaka lipasuke. Akitoka ule kifaranga humruka, wote humkimbia, hawamuoni kwamba hufanana na wao mpaka ale. Kuna aina ya zilulu fulani hula akila, na hii ni masala ya biology. Hata sisi hizi zakula zina dauri fulani za kuzalisha rangi katika mwili wetu. Kuna zilulu fulani akila ndiyo huifanya sasa ngozi yake ikaanza kutoa nini? Rangi, akawa ana rangi ya kurabu. Mwenye kumwetea zile zilulu ale nani? Na babake na mamake wamemruka. So mara nyingi nyuni wakizaliwa hubaki kwenye zitundu, wakienda wakizengea chakula mama, hususan mama, sio? Akija akiwafanya nini? Na mpaka alishwe, kwa sababu hata akaekewa hawezi kula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatuma hao walulu, sio wote, hao ambao watampa rangi, wakenda wakamtambaa kwenye mdomo, ile huitwa minqar. Kiarabu ile mdomo wa ndege huitwa nini? Minqar. Wakamtambaa yeye, akafungua mdomo, akifunga akiwatia ndani, akiwamiza. Sijui mko vizuri sana.
Hawendi wakamtambaa maguu yake, hali kiliyoko maguni hawezi, mpaka kiingizwe wapi? Mdomoni. Hawendi wakatambaa kwenye mti ulioko karibu na yeye, hutambaa ule minkari yake yeye, hufungua kiwamiza, hufungua kiwamiza. Baada ya muda kuwala wale, huya akapata lile umbile lake la nini, la kurabu. Wazazi wake hurudi wakamtukua, wazazi wake hurudi wakafanya nini? Wakamtukua. Sasa suala yatakaojiulize, nature yaweza kufanya mambo haya? Si masala ya kutokea mara moja, ni kila kurabu wazaliwao. Kisha ujiulize suala, wataka ithbati gani kuiona rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kwa wanyama, mpaka kurabu amezaliwa leo, Mwenyezi Mungu akamsabilishia kitu ambacho si chakula peke yake. Wale walulu hawampi chakula peke yake, wambainishia mustakbali wa maisha yake na utambulisho wake pia uko hatarini. Maanake aweza kukimbiwa na kila wanyama, kaambiwa si katika wao, utambulisho wake pia uko hatarini. Hizi ni katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo tunataka tuzione. Twasoma kwenye dua kama nilivyowaambia, kila baada ya swala yale maneno tunataka tuyasome tuyazingatie. Tumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma in lam akun ahlan li ablugha rahmataka farahmatuka ahlun an tablughani wa tas'ani li'annaha wasi'at kulla shay. Sifa za Mwenyezi Mungu zingine mpaka uziendee, mpaka uziendee. Sifa ya rahma, hata wewe ukitokwenda kuja yoyo yenyewe kukuzengea. Ndio haya maneno. Sifa za Mwenyezi Mungu, ilmu. Ukitaka Mwenyezi Mungu akuruzuku ilmu, mpaka ufanye bidii. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Fanya takwa, fanya ibada, Mwenyezi Mungu atakupa ilmu. Ukitofanya hakupi. Kadhaa, Mwenyezi Mungu atakupa kadhaa, isipokuwa rahma. Rahma wewe ukichelewa kwenda kuifuata, huteremka yoyo kuja kufanya nini? Kukufuata. Ndio pale ukamwambia Allahumma in lam akun ahlan, e Mola, ikiwa mimi sistahiki, ahlan yani simstahiki, in lam akun ahlan an ablugha rahmataka, sistahiki kuisikilia rahma yako, farahmatuka ahlun an tablughani, lakini rahma yako yastahiki kunijia mimi. Naam, mimi naweza kuwa ni asi ya Allah, hata sina uso wa kusimama hapa katika mihrabu nimkabili Mwenyezi Mungu nikwambia ya Rabbi ni pakadhaa, kwani mimi nimemfanyia nini Mungu? Na kila mahala paovu niona mimi. Lakini rahma ndio imekuweka hapa. Ukawa na ujasiri ukamwambia Mwenyezi Mungu farahmatuka ahlun antasani. Kwa nini? Kwamba mimi hata kama nimekukosea ya Rabbi, lakini mimi bado nanena la ilaha illa Allah. Kuna kina Abu Jahli nde rahma yako imekuwa kuwafuata hawai hata msikitini, Sheikh. Kuna watu hata msikiti hawaujui, kuna watu hawaukubali kamwe msikiti, kuna watu hawamkubali hata mwenye msikiti, kuna watu hawakubali kamwe kama wewe uko mpaka wazengee rahma yako, pia wawapekea wewe rahma yako. Sasa ikiwa imewafikia hao, ya Rabbi isinifikie mimi. Yo, liannaha wasi'at kulla shay, imefikia kila kitu shekhe, mpaka makurabu, mpaka tungu, mpaka ndovu, mpaka nini, mpaka makafiri, mpaka wapinzani, mpaka ziuaji wanaoua watu kwa mamilioni na madhalimu, bado wewe wawapa rahma yako. Na ndio yale maneno niliyowaambia kila mara tukianza dua kumail, tumwambia Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla shay. Imam Zainul Abidin pia, Imam Zainul Abidin salawatullahi wa salamuhu alayhi, amkhutubu Mwenyezi Mungu, Allahumma salli ala Muhammad. Ya man sabaqat rahmatuhu ghadabah, ya man sabaqat rahmatuhu, rahmatuhu ndio fa'ila, ghadabah, ewe ambao siku zote rahma yake iko mbele kuliko hasira zake.
Ni mwepesi sana Mwenyezi Mungu wa rahma kuliko kuwa ni mwepesi wa nini? Wa hasira. Hata penye hasira hutanguliza. Na ndio kuna hadithi sikuweza kuinukuu, karibu mistari 9. Siku moja Nabii Allah Ibrahim, niwafupishie, amwambia Mwenyezi Mungu, hala nionyesha na mimi rahma yako kimatendo. Nabii Allah Ibrahim alikuwa apenda sana kuona mambo practical, sio? Mwenyezi Mungu akampeka kutembea katika ulimwengu kama safari ya Isra yani. Akaenda katika kijiji, jamaa hufanywa maasia sampuli moja, sijui kama uko Las Vegas, sijui uko hiyo huko. Yaani hapo ni uchafu tu. Nabii Allah Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu angamize. Katolewa akapelekwa kijiji kingine. Akaenda kule huanwa tu kila aina, yani kile kijiji kina sampuli ya uchafu wake. Ya kwanza, ya pili, Mwenyezi Mungu angamize. Mwenyezi Mungu anamwambia ya Ibrahim, ndo ndo ndo, taratibu bwana. Wewe nikikuwakilisha siku moja kupeka uno ulimwengu utaugharikisha wote. Sikiliza maneno. Wewe lao Mwenyezi Mungu amwambia nitakupa siku moja tu nafasi nikwambie sasa endesha wewe uno ulimwengu, wewe utaangamiza watu wote. Mimi sende hivyo. Ninayua pale huasiwa pale nini, lakini mimi upeka rahma zake. Sina haraka. Kisha mimi ni Rahman kabla ya kuwa ni nani? Ni Jabbar. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumalize kwa aya mbili tatu za mitume wakimuomba Mwenyezi Mungu waliopatikana na shida. Nabii Allah Ayubu mwamuyua shida zake, sio? Maradhi yaliyompata mpaka watu wakamtupa, sio wanavyosema? Wa Ayubu idh nada rabbahu anni massani yadhur. Ayubu alipomlingania Mola wake akamwambia ya Rabbi anni massani yadhur, nimepatwa na shida hizo zionayo. Angalia aya imemalizika hiye, wa anta arhamur rahim. Mlango anaopita nao Nabii Allah Ayub mlango gani? Rahma. Twende kwa wengine. Mwenyezi Mungu anena fastajabna lahu, tukamkubalia dua yake Nabii Allah Ayub. Fakashafna ma bihi min dhur, tukamuondolea zile shida alokuwa nazo. Wa atainahu wa ahlahu mithlahu, na tukampa yale alotaka. Rahmatan, hapa ndipo mpataka kumwona, rahmatan min indina wa dhikra lilabidin. Yote hizo zilikuwa ni rahma za Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, kitu kinachotakikana, rahma haitafuti, rahma hututafuta, ilmu hutafutwa, neema hutafutwa, rahma haitafuti. Rahma imetuzunguka, lakini kitu kimoja tu, omba. Tuombeni sote Mwenyezi Mungu, tumwambie Mwenyezi Mungu tuwafikie kuziona rahma zake. Shida ni nini? Ni kuziona. Ziko zatuzunguka rahma za Mwenyezi Mungu, lakini je, twaziona? Mazoea. Watu hunena mtu akikizoea kitu hakithamini. Kijana ni mazoea kwake, babake kila siku humlisha, mamake kila siku humpikia. Aweza kuja mtu akamghuri kwa shilingi 100 na akaiona shilingi 100 imekuwa ni rahma kubwa kwake kuliko kile cha kupewa kila siku ambao pengine zaidi 500 600. Kila siku wewe wafanywa nini? Walishwa, wavishwa, wasomeshwa, wanini, huzioni tena kwa sababu zimekuwa ni nini? Routine. Mara nyingi sisi twakosa kuziona rahma zimezotuzunguka kwa sababu tumezizoea, kama kuzoea mvua, mpaka zikosekane ndio utakuja kuzitambua. Ndio ile wa fi lailati dhalmai yuftaqadu alqamaru, wa fi lailati adh-dhalmai, huwezi kutambua uwepo wa mwezi asubuhi mtana, utatambua jua limea, lakini kuingiapo usiku wa kiza, wa fi lailati adh-dhalma, usiku wa kiza, yuftaqadu alqamaru, ndio watu huzengea mwezi. Kwa hivyo kuziona rahma na kuzilinda ni muhimu sana. Siha yako, umri wako, ujana wako, akili yako timamu, kabla hujaangalia usokuwa nayo, Angalia rahma za Mwenyezi Mungu zilizokuzunguka wewe. Una afya yako, watembea utakavyo, wala utakacho, wa nini? Naam, maskini wengine upande wako, naam, sijui kadhaa upande wako. Yale ni matoto yasikushughulishe kutoziona rehma za Mwenyezi Mungu, ukainua mikono ukamshukuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia la in shakartum la azidannakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wale wenye kufinikwa na rahma zake na wenye kuwa na mato ya kuziona rahma za Mwenyezi Mungu na kuzilinda na kumuomba kila leo atuongezee rahma zake, kwa sababu rahma zake ni nyingi sana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.